Hakika hii ni Data Sports, no bla bla. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Lakini taarifa njema bwana na ambazo nakupatia wakati huu ni Mabati Bora TZ. Hawa ni wazalishaji na wasambazaji wa mabati Tanzania nzima. E bana, unakosaje wewe ambaye unafikiria kujenga kwa wakati huu Mabati Bora TZ? Kwa sababu ukinunua mabati kwao bwana, unapata pia misumari bure, usafiri bure, lakini pia taarifa njema zaidi kwa wewe ambao unanunua mabati kuanzia 80. Ukinunua mabati kuanzia 80 bwana, unapata simu ya kiganjani kwa sababu tu umenunua mabati 80. Huoni kama ni furaha kweli kweli? Unanunua mabati na unapewa na zawadi ya simu ukinunua tu mabati kuanzia 80. Lakini kama itoshi pia usafiri popote pale nje na ndani ya Dar es Salaam unapelekewa. Hata kama uko Dar es Salaam unataka mabati yako yaende Tanga, Moshi, Arusha, Kilimanjaro, unapelekewa kweli kweli. Lakini taarifa kubwa pia, waranti yake bwana ni ya muda mrefu sana, miaka 10. Hii si ya kukosa. Unanunua bati leo unapewa uangalizi ndani ya miaka 10. Unakosaje? Kwa mfano, niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, tunakwenda kuzungumza stories za kimichezo michezo zaidi, lakini kubwa zaidi bwana, endelea kutafuta Mabati Bora TZ kwa sababu ya kupata kilicho bora. Ramadhani Mbwaduke, uko vizuri mzee wa data?
Naam, naam, naam. Mwenyezi Mungu ajalie kheri bwana Sisco, mimi niko vizuri.
Ndio bana, mzee wa data.
Yeah.
Kipindi hiki bwana cha usajili, tumekuwa tukizungumza na vyombo vya habari pia vimekuwa vikizungumza taarifa hasa za wachezaji kuingia, lakini wakati huu nataka tuzungumze taarifa za wachezaji kutoka.
Yeah. Yeah. Uh-huh.
Taarifa ambazo sio rasmi kwa sababu zimetoka pia kwenye vyanzo ambavyo sio rasmi.
Yeah.
Young Africans striker wao Fiston Kalala Mayele, yes, anahusishwa kuondoka katika klabu hiyo Young Africans, lakini taarifa hizi sio rasmi, mzee wa data, unanielewa?
Predator. Yeah. No. Uh-huh. Yeah. Uh-huh.
Sijui Yanga wenyewe hawajathibitisha taarifa hizi, mchezaji mwenyewe hajathibitisha taarifa hizi, lakini pia hata timu ambayo inamhitaji haijathibitisha taarifa hizi.
Yeah. Hakika. Hajathibitisha. Aha. Haijulikani. Okay.
Unaelewa vizuri eh?
Ndio.
Kwa hiyo zimebaki kuwa ni tetesi na ni za moto kweli kweli.
Yeah.
Tuanzie hapo, Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data.
Yeah.
Ikitokea unadhani ni kwa nini anahusishwa kuondoka, na akiondoka imekaje kaje hii kwa Fiston Kalala Mayele?
Kwanza mimi sishangazwi.
Ndio.
Sishangazwi kwa sababu hiki ni kipindi cha usajili.
Ndio.
Kwa dirisha la usajili Ligi Kuu Tanzania Bara, tuseme Tanzania bado halijafungwa, ndio kipindi chake.
Ndio.
Sasa kipindi hiki vuguvugu, tetesi tetesi ni mahala pake.
Ndio.
Tetesi zinakuwa, bwana Sisco naye mkorofi, unasema za kuingia, kuingia.
Ndio, ndio.
Hasa kukiwa na kuingia kuna mahala mtu katoka.
Kuna kutoka, ndio.
Kwa za kutoka zipo pia. Kwa sababu ukishasikia kuna kuingia, maana yake na kutoka ipo hapo hapo.
Kuna kutoka kupo, yes.
Yes, lakini uko sahihi kwa sababu unaangalia za hapa nchini mwetu, mara nyingi wanajadili wale wanaokuja.
Ndio.
Sio zaidi za nyota wanaotoka. Isipokuwa huyu Mayele ndio inajadiliwa namna hiyo, na wengineo pia wapo nyota nyota.
Ndio, ndio.
Si za kushangaza kwa sababu mara nyingine zinakuwa za kweli hizo tetesi, mara nyingine zinakuwa za kweli kwa sababu hizo klabu zinahusisha viumbe binadamu. Sasa jambo likiwa zaidi ya mtu mmoja haliwezi kuwa siri kihivyo.
Ndio.
Wakati mwingine taarifa zinavuja, kwa hiyo ndio maana zikizungumzwa zinakuwa kweli. Ushahidi upo, baadhi ya taarifa zilikuwa tetesi zimekuwa kweli. Kwa hapa tunazungumzia Max Mpia Nzengeli.
Mpia Nzengeli, yes.
Si ilikuwa tetesi kwamba Yanga wamemaliza, Yanga wamebakisha tu kumtangaza. Si tulizungumza kwenye jukwaa hili la Data Sports.
Ndio. Ndio.
Leo hii tunapozungumza mwamba huyo Max Mpia Nzengeli yupo Yanga. Tulizungumza hapa Che Malone Fondo kwamba Simba wako mbioni, sasa hivi yuko wapi?
Fondo, yes. Tulizungumza wengi, tulizungumza pia Onana.
Yupo Simba. Onana, yes. Tena hizo tetesi hapa kwenye jukwaa lako umezungumza nyingi zinakuwa vile vile.
Ndio. Sana sana sana, yes.
Kwa hiyo nyingine zinakuwa za kweli, lakini nyingine zinakuwa ndio zile wanasema nini? Bandia.
Famba, waga famba nyingine.
Famba. Sasa za Fiston Kalala Mayele mpaka sasa zimebaki kwa tetesi.
Ndio.
Tetesi ambazo kwa minajili ile ile ya namna tunavyoweza kuzungumzia tetesi katika kipindi cha usajili, nazo nazipa 50 kwa 50.
Ndio.
50 zinaweza zikawa kweli, 50 zinaweza zikawa ndo katika kundi lile la hizo unazoita nini? Famba, fake, sio za kweli.
Famba, yes. Ndio.
Ili uthibitisho wake upatikane, kama ulivyotoka kusema, umeeleza vizuri tu, lazima zitoke kwa Yanga, zitoke kwa Mayele, au zitoke kwa klabu yoyote hiyo inayomhitaji au inahusishwa.
Ndio. Ambayo inamhitaji Fiston Kalala Mayele, yes.
Yes, bila shaka ikifika katika hatua fulani za majadiliano za kumalizana biashara hiyo, basi hiyo taarifa inaweza katoka, au hata mashirikisho husika, kwa maana ya shirikisho la soka nchini TFF, au hilo la hiyo timu inakotoka, au kama ni hapa hapa, hilo linawezekana. Kwa hiyo kwa ujumla kuhusiana na taarifa hizo naweza kusema hivyo. Sasa swali lako la msingi, kwa nini Mayele? Kwa nini Mayele? Jibu lake liko wazi. Kipindi cha usajili Wachezaji wanaohusishwa ni pamoja na wale ambao wamefanya vizuri sana katika msimu husika.
Ndio.
Lakini wengine wanahusishwa ni wale ambao wamefanya vibaya sana katika msimu husika. Kufanya vibaya huwa wanahusishwa tetesi tetesi juu ya kupewa neno thank you, kuachwa, lakini pia wale ambao pengine majeraha, yani matatizo ya nje ya uwezo wao yaliwafanya wasionyeshe uwezo wa kutosha ndani ya klabu zilizo wasajili katika msimu uliotangulia.
Kutemwa. Ndio. Ndio.
Nao pia tetesi wazina semwa semwa fulani bwana, yule panga litampitia. Kwa sababu gani? Sio kwa sababu uwezo wake mdogo, la hasha. Ni kwa sababu huo uwezo wake haukupata nafasi ya kuonekana kwa sababu nyinginezo ikiwamo majeraha ya mara kwa mara. Hawa nao hukumbwa na tetesi za juu ya thank you, kuondoka.
Okay. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kundi kubwa ni la wale waliofanya vizuri katika timu moja, halafu wanahusishwa na timu nyingine ambayo mara nyingi inahusishwa nayo ni ile ambayo ina ukwasi mkubwa zaidi kifedha.
Ndio.
Kwa sababu kama mchezaji amefanya vizuri, klabu yenye ukwasi mkubwa zaidi kifedha ikisema aondoke, haondoki, ingawa mwisho wa siku hakuna mchezaji asiyekuwa na dau lake. Sasa Fiston Kalala Mayele ni miongoni mwa wachezaji wamefanya vizuri sana katika msimu uliomalizika.
Ndio.
Kwa mfano kwenye ligi kuu, bwana Sisco.
Yes.
Kwenye ligi kuu Yanga mechi 30 za ligi kuu, Mayele amecheza mechi 26.
Ndio.
Katika mechi 26 amefunga mabao 17.
Ndio.
Assist amepiga 3. Mimi wakati mwingine nahesabu 4 nikihusisha na ile ya mwisho waliocheza dhidi ya Tanzania Prisons, akapiga kichwa mpira akautumia vizuri, yani Kibangala Litombo.
Ndio.
Kwa hiyo ukijumlisha 4 ninazosema mimi zinakuwa 21, lakini wengine wanasema 3, sijui rasmi zikoje, lakini zitakuwa 20.
Ndio.
Lakini Yanga walifunga mabao 61 katika msimu uliomalizika katika ligi kuu. Sasa manake ikiwa 20 kwa mfano, bado itakuwa 20 katika mabao 61. Huo ni mchango wa takriban asilimia 33, kwa sababu mabao 17 alofunga na mabao matatu hayo alo assist au manne alo assist, yani pasi saidizi za mabao wenzake wakafunga.
Ndio. Ndio.
Lakini hiyo haitoshi. Hayo mabao hayakuwa mabao tu hivi hivi. Mabao yaliyoiwezesha Yanga kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa mara ya pili mfululizo. Lakini sio tu ubingwa, ni mabao yaliyomwezesha yeye kuwa kinara wa mabao, mfungaji bora katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika, akiwa pamoja na Saido Ntibazonkiza wa Simba, wote wamefunga mabao 17.
Ndio.
Katwaa zawadi ya kiatu cha dhahabu.
Ndio.
Lakini sio hivyo tu. Hayo mabao na assist na cheza yake kwa ujumla, ambayo kwenye ligi kuu tulikuwa tukifuatilia ligi kuu kwa karibu, Mayele alikuwa ni playable, anaonekana anacheza nambari 9, mfumo wa Mwalimu Nabi ambaye hivi sasa hayupo, sasa hivi yupo Gamondi.
Ndio. Ndio.
Mfumo mama ulikuwa ni 4-2-3-1, ile moja ile ndio yeye alikuwa anasimama pale mbele. Lakini hiyo ni kwenye makaratasi. Kwenye kucheza Mayele unamkuta hapo mbele katikati, unamkuta pembeni kulia, unamkuta pembeni kushoto, ana kasi, anapiga chenga, anapiga vichwa, anapiga acrobatic, ile mipira ya tikitaka ile ya mbinuko ile.
Ndio.
Yuko vizuri. Kwa hiyo ukiendana na takwimu nilizozitaja, lakini na yale ambayo hayana takwimu, yale yanayoonyesha uwanjani, mahala sahihi pa kusimama, utoaji pasi, vyote kwa pamoja vikamwezesha na mchango wake kwa ujumla kwa Yanga, akawa ndo MVP wa ligi kuu Tanzania bara, yani most valuable player, mchezaji mwenye thamani zaidi. Kwa ufupi tunasema mchezaji bora wa msimu ni Fiston Kalala Mayele.
Ndio.
Upo. Lakini hiyo haitoshi. Ukienda katika michuano ya kimataifa, Fiston Kalala Mayele katika kombe la shirikisho kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali, Yanga alicheza mechi 12.
Ndio. Okay.
6 za hatua ya makundi ambao walikuwa kundi D pamoja na walikuwa na US Monastir, walikuwa na Real Bamako, walikuwa na TP Mazembe. Timu nzito kweli kweli.
Ndio.
Yanga wakawa kinara pale. Sasa kwenye hatua ya makundi maana walicheza mechi 6.
Ndio.
Lakini baada ya hapo wakacheza robo finali mechi 2 zile walizocheza dhidi ya Rivers United.
Ndio.
Halafu wakacheza nusu finali mechi 2 dhidi ya Marumo Gallants. Halafu wakacheza finali mechi 2 dhidi ya USM Alger. Mechi 12. Katika mechi 12 Mayele amecheza mechi zote 12. Benchi la ufundi chini ya mwalimu Nasreddine Nabi lilimwamini yeye akiwa ndo mchezaji aliyecheza dakika nyingi zaidi, kwa sababu katika hizo mechi 12 akacheza dakika 1063.
Ndio.
Bwana Sisco, katika Yanga ni wachezaji wawili tu walicheza mechi zote 12.
Okay.
Ni Fiston Kalala Mayele na Mudathir Yahya Abbas.
Ndio.
Mudathir Yahya Abbas kacheza mechi zote 12 lakini dakika 767.
Ndio.
Sawa. Mayele kacheza mechi zote 12 lakini dakika 1063 kati ya dakika 1080. Sababu mechi 12 90 mara 12 ni 1080. Sawa.
Ndio.
Lakini licha ya huo utimamu wa kimwili, kiafya, kimwili na kiakili uliomwezesha apangwe mechi zote hizo, kwa sababu kama hauko fit huwezi ukacheza mechi zote hizo, sio? Katika dakika hizo alizocheza 1063, Mayele akaibuka kuwa kinara wa mabao Ndani ya Yanga kwa kufunga mabao 7 kati ya mabao 17 waliofunga.
Okay. Ndio.
Na hakuwa kinara kwenye Yanga tu, alikuwa kinara wa michuano yenyewe yote ya msimu huu kuanzia hatua ya makundi.
Yote, yes. Ndio. Ndio.
Katika timu 16 zilizoshiriki, yeye ndo akawa kinara kwa ufungaji mabao 7 akifuatiwa na Ranga Pinieli Chivaviro, mwamba yule aliyokuwa Marumo Gallants, sasa hivi yuko Kaizer Chiefs katika usajili mpya wa msimu 23 24.
Penieli Chivaviro, yes. Ndio.
Lakini sio tu mabao, Mayele ametoa pasi saidizi za mabao 3 katika hiyo michuano ya kombe la shirikisho kuanzia hatua ya makundi.
Ndio.
Maana yake kwa ujumla 3 pasi saidizi jumlisha mabao 7 yanakuwa mabao 10 kati ya mabao 17 waliofunga Yanga kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali.
Ndio.
Upo. Sasa hapo ukiona mabao 10 katika 17, huo ni mchango wa mabao moja kwa moja wa Mayele wa asilimia 58 plus ndani ya klabu yake ya Yanga mpaka kuipeleka fainali.
Ndio.
Upo.
Sawa, ndio.
Huyo ni Mayele. Haitoshi, Mayele akawa kinara pia, kuna kitu tunaita dribbling, kukokota mipira. Mayele alikokota mpira kuliko wachezaji wote waliokuwemo katika timu zote 16 kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali.
Bana, sio Yanga tu peke yake.
Ni kwa timu zote. Hapa nazungumzia wachezaji wale wachezaji wa kina Benbuti wa kina USM Alger, kina Ayman Mahias, sawa, kina Busiliu, nenda kina Chivaviro, Mfomvelase, nenda kule kwa kina Uguchuku Morris yule Chuku, nenda kwa TP Mazembe kule kwa kina Kinzumbi, wote kwa ufupi timu zote 16 mpaka FAR Rabat ambao ni mabingwa sasa hivi wa Morocco, ligi kuu ya Morocco.
Ndio. Kina Mvalase. Ndio. Ndio.
Hakuna aliyedribble mpira kwa mafanikio kama Mayele. Mayele kadribble mara 27 kwa mafanikio.
Okay. Ndio.
Hiyo haitoshi. Mayele alikuwa kinara pia kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali kombe la shirikisho kwa kupiga mashuti mengi kwa wapinzani.
Yes. Okay.
Kapiga mashuti 44, yeye ndo kinara. Lakini haitoshi, Mayele akawa kinara wa kupiga mashuti yaliyolenga lango. Kapiga mashuti 23 yaliyolenga lango kati ya yale 44.
Ndio.
Hapa tunazungumzia shooting accuracy, umakini wa kupiga mashuti ya kulenga lango asilimia 52.1.
Okay.
Ni Mayele upo.
Nipo.
Yes. Sasa huyu Mayele huyu hata ukienda katika michuano mingine ya kimataifa kabla ya kombe la shirikisho kuanzia hatua ya makundi, nazungumzia hatua za awali za ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio.
Yanga walicheza dhidi ya Zalan. Yanga wakashinda matokeo ya jumla 9-0, 5-0, 4-0. Katika mabao 9 Mayele kafunga mabao 6.
Ndio.
Mayele we. Katika hatua inayofuata walicheza na Al Hilal Omdurman. Yanga walifunga matokeo ya jumla 2-1.
Ndio.
Lile moja kafunga Mayele. Kwa hiyo ligi ya mabingwa kafunga mabao 7 kati ya mabao 10 waliofunga Yanga kabla ya kutolewa, kwa sababu kule Sudan walifunga 1-0 kwa Mkapa 1-1 wakatolewa 2-1.
Ndio. Ndio.
Mabao waliofunga Yanga ni 9 dhidi ya Zalan, 1 dhidi ya Al Hilal Omdurman.
Al Hilal Omdurman, yes.
Mabao 10 yeye kafunga mabao 7 ambao ni asilimia 70 ya mabao yote waliofunga Yanga kafunga yeye. Mayele huyo. Upo.
Ndio.
Ukienda kwenye kombe la shirikisho ndo nimetoka kueleza. Sasa kwa ujumla wake unaona mchezaji wa sifa hizi nilizozitaja, unajikuta haishangazi kuona katika kipindi hiki cha tetesi za usajili kuhusishwa.
Ndio.
Haishangazi kusikia kuna best suitor, yani kuna timu nyingine bora zaidi kwenye maslahi ikaleta dau nono ambalo haitashangaza kuona wanamng'oa Mayele na kwenda naye huko anakotaka, katika namna ambayo hata Yanga unajua unaweza ukaikiwa na kiwango cha fedha ambacho Yanga wenyewe badala ya kubisha unajikuta ndo unawasaidia.
Ndio. Ndio. Wewe mwenyewe unaridhika tena unawasaidia, hamna shida hapa, kufanyeni moja.
Yes, unaonyesha pita hapa pita hapa, na huyu ili mumfaidi mfanye hivi hivi hivi, na tunaombea kwa Mungu afanye vizuri sana.
Yes. Na ana kitu na nyinyi mtafika mbali, hamna shida.
Yes, mtafika mbali naye. Yeah. Ni kwa sababu mwisho wa siku soka ni mchezo ambao mwisho wa siku ni biashara. Hizi klabu lazima ziwe na ukwasi wa kifedha.
Okay, ndio. Yeah, ni kweli.
Yes, tunasema liquidity, ukwasi wa kutosha kwa ajili ya kuendesha shughuli zake, kupata kina Mayele bora zaidi, wengine zaidi, lakini kuwezesha kutimiza malengo yake ya msimu.
Okay.
Kwa mfano Yanga inawaza ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kutetea tena mara tatu, ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam mara tatu mfululizo, ngao ya jamii mara tatu mfululizo, kufika hatua ya mbali ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo mara ya mwisho kufika hatua ya makundi ilikuwa mwaka 1998 wakati wa Yanga ikiongozwa na mwenyekiti marehemu mzee Rashid Ngozoma Matunda.
Ndio. Ndio.
Sasa ni wakati wao sasa Yanga tangu mwaka 98 walau msimu 23 24 basi walau wafike hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa, si ndio?
Ndio.
Nakumbuka msimu huu kanuni za kafu hakuna kuteleza kwenye ligi ya mabingwa, angukie kombe la shirikisho.
Yes.
Manake Yanga yes.
Sasa hivi ukipigwa umepigwa, unabeba kilichokuwa chako, safari kwenu.
Yes. Sasa zikija fedha ambazo zinawashawishi, fedha nono, wanao uwezo kwenda kupata wachezaji wengine ambao wanaona kwamba labda atafikia kiwango cha Mayele, kwa sababu hata Mayele mwenyewe wakati anatua Yanga kweli alikuwa mchezaji bora, lakini akiwa na Yanga katika kipindi hiki cha kuanzia msimu kabla msimu uliopita, yani msimu kabla msimu uliomalizika na msimu uliomalizika, amekuwa katika kiwango bora sana.
Ndio.
Huko alikokuwa Mayele hakuwahi kuipeleka timu fainali kombe la shirikisho.
Ndio.
Mayele kutoa ubingwa mara mbili mfululizo, Mayele kutoa ubingwa FA ya nchi, yani kwa maana kombe la shirikisho la Azam mara mbili mfululizo, Mayele kutoa ngao ya jamii mara mbili mfululizo, Mayele kuwa top scorer kombe la shirikisho, Mayele kuwa top scorer wa ligi kuu, Mayele kuwa MVP mchezaji bora.
Ndio.
Alikuwa hajawahi huko alikotoka kuyafanya yote kwa pamoja.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo haitashangaza kwa sababu ameyafanya akiwa Yanga, Yanga akipata fedha nyingi sitashangaa kuona kweli Mayele akiondoka, kwa sababu wanaweza wakatafuta na uwezo wao kuwa na jicho la kupata mchezaji kama Mayele, wakiamini kwamba atafanya vizuri kama alivyofanya Mayele walikomtoa, basi hilo linawezekana pia. Lakini mwisho wa siku kama ulivyosema ni tetesi, mimi nazipa 50 kwa 50.
Ndio.
Inawezekana, lakini pia inaweza isiwezekane.
Ndio. Haya bana, mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke mzee wa data.
Shukrani jazila, na ninakuaga.
Asante sana. Haya, asante sana. Bana, hizo ni tetesi ambazo zimezungumzwa naye Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Umepata kusikia mengi kweli kweli na kuyaelewa. Ikitokea tusubiri kuona nini hasa kitatokea, lakini nikukumbushe tu wewe ambaye kwa wakati huu bwana unaendeleza ujenzi katika eneo lako lolote, unapofika wakati wa kupaua bwana, mabati yenye viwango vya juu bwana yanapatikana Mabati Bora TZ. Kwa hiyo fika hapo Mabati Bora TZ ili uweze kupata mabati ya kupaulia nyumba yako na iwe imara zaidi. Bana, wasiliana nao kupitia nambari za simu ambazo unapata kuziona hapo chini, na ukipata bati kutoka kwao hakika umepata kitu kweli kweli, kwa maana waranti yao ni miaka 10, si ya kitoto hii. Mimi naitwa Nicholas John, lakini inaendelea tu kukumbusha bwana, unaponunua mabati kutoka Mabati Bora TZ unasafirishiwa popote pale nje na ndani ya Tanzania.